Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asanteni praise team, Mungu awabariki. Ni jioni njema ambayo Mungu ametupatia na kutujalia kuwepo katika nyumba yake kujifunza maneno yake, na naamini kwamba hata leo Mungu analo neno kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Amina. Tumeomba, kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye neno letu la leo ambalo linasema kwamba Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo tutalisoma andiko hilo ambalo tumeshalizoea, tumelisikia mara nyingi kwamba Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Andiko linatoka katika kitabu cha Yohana, yani Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10, sehemu ya pili, lakini tutasoma mstari wote. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu asingekuja mwivi angetumaliza. Kwa hiyo Yesu alikuja ili tuwe na uzima, na tunaanza kupata huo uzima pale ambapo tunamwamini yeye, akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaanza kuexperience huo uzima. Neno la Mungu linasema kwenye Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 kwamba sisi, nitaparaphrase tu, kwamba sisi tumehamishwa kutoka kwenye ule ufalme wa giza, tumeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo pale tu ambapo tunamwamini Yesu tunahamishwa, tunaanza sasa kuexperience ule uzima wa milele. Kuna kipindi wanafunzi walimuuliza Yesu kwa habari ya ufalme, si unakuja lini na nini, akawaambia mbona uko ndani yenu? Kwa hiyo tuko tunaishi katika ufalme wa Mungu na tumeanza kuexperience ufalme wa milele kwa sababu na uzima wa milele kwa sababu tumemwamini Mungu, tumemwamini Yesu aliyemtuma. Maana alisema uzima wa milele ni huu wa kujue wewe na Yesu uliyefanya nini, uliyemtuma. Kwa hiyo sisi ambao tumemwamini tunaishi ndani ya uzima wa milele. Kwa Yesu alikuja tuwe nao, alikuja kumpa mwanadamu uzima. Sasa mwanadamu anaishi katika mwili, yaani mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Hivyo vitu vitatu ndio vinavyomcompose, vinavyomtengeneza mwanadamu. Kwa hiyo labda niseme kwamba nafsi na roho mara nyingi vinatumika exchangeably, yani kwa hata kwenye neno la Mungu saa nyingine kuna sehemu ambazo wanamaanisha nafsi lakini wameandika roho, wanamaanisha roho lakini wameandika nafsi. Kwa hiyo vinatumika interchangeably, lakini kwa leo nataka nivitumie kwa nafasi zake husika, kwamba mwili ni ili kasha ambalo tunalo, lakini nafsi ni ile sehemu ambayo, yani sehemu ya ufahamu, akili, nia, hisia, yani moyo. Ile sema moyo unauma, moyo unauma, yani ndio ile nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Afu roho ni ile asili ile ya kiungu ambayo inatuconnect sisi na Mungu, ndio roho yetu ile ya ndani sasa. Kwa hiyo mimi hapa ni mwili, ni nafsi, lakini pia ni roho. Sasa Yesu alikuja ili atupatanishe tena na Mungu, kwamba roho zetu sisi zilifarakana na nani? Na Mungu. Kwa alikuja atupatanishe sisi na Mungu, roho zetu na Mungu. Na hata mhubiri anasema kwamba tukishamaliza safari yetu ni kwamba huu mwili ambao ni sehemu ya mwanadamu utarudi mavumbini, afu roho itamrudia yeye aliyefanya nini? Aliyeiumba. Kwa hiyo ile roho sasa ndo inapatanishwa na Mungu. Lakini sasa Yesu alikuja tuwe na uzima, na uzima tunaanza kuwa nao saizi. Kwa hiyo Miili yetu na nafsi zetu zinafaidi ule uzima kwa sababu roho zetu zinaishi ndani ya mwili na zinashirikiana na nini? Na nafsi pia. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tupo. Kwa hiyo mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo ule uzima tunaupateki kwa ujumla wake. Yaani mimi mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu zote zinafaidika kwenye ule uzima ambao nimeupokea kutoka kwa Bwana Yesu. Yeah. Kwa hiyo Yesu akasema, akaomba kwenye Yohana 17 mstari wa 15, aliomba kwamba akiwa anatuombea ile sala ndefu pale, akasema kwamba mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kwamba bado tunaishi hapa. Kwa aliomba kwamba siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, yani siombi kwamba uwatoe katika mifumo ya dunia hii, si ndio ulimwengu? Ulimwengu ndio ile mifumo ya dunia hii. Kwamba sawa tutaendelea kuishi kwenye huu ulimwengu huu, kwenye hii mifumo hii, lakini akaomba kwamba Mungu atulinde na yule muovu, yule ambaye tunamuita mkuu wa ulimwengu, yani mkuu wa hizo fumo za dunia. Kwa hiyo Yesu akaomba kwamba Mungu atulinde na yule muovu, lakini bado tuko kwenye huu ulimwengu. Lakini sasa kwa sababu sisi ni wanadamu, tunahitaji kuwa na afya, yani miili yetu, nafsi zetu na roho zetu zinahitaji kuwa na afya ili tuendelee kuishi na sawasawa na hilo ombi la Yesu ambalo aliliomba kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anafurahi pale ambapo afya zetu za mwili, za nafsi na za roho zinakuwa vizuri. Yaani Mungu afurahii tu pale anapokuona kwamba ni wewe uko vizuri kiroho, lakini mwili wako unateseka kila wakati. Hilo jambo halimfurahishi Mungu. Au yani wewe ni mtu wa kuumia kila wakati, nafsi yako, yani you're emotionally pained, you're emotionally hurt kila wakati, lakini ni mtu wa maombi, ni mtu ambaye roho yako iko vizuri. Mungu afurahii sana. Au ni mtu ambaye yani ndo tayari kwa sababu nafsi yani imeshaharibiwa, akili zimeshafyetuka, afya ya akili hamna, lakini tu kwa sababu umemwamini Mungu, eti Mungu anafurahi? Hapana. Mungu anataka tuwe na afya kamili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miili yetu iwe na afya, nafsi zetu ziwe na afya, na roho yetu iwe na afya, na zaidi roho zetu ambazo Yesu alizifia pale msalabani. Kwa sababu hiyo utaona kwamba hata Yesu katika siku za zile za mwili wake alikuwa akizunguka miji, vijiji, akihubiri habari njema ili roho zetu zipone, si ndio? Lakini pia alikuwa akiponya wagonjwa ili mili ikae vizuri. Aliponya wagonjwa, watu waliokuwa na mapepo, lakini kuna vichaa ambao akili zilikuwa zimeshafyetuka, yani nafsi zilishaharibika, aliwaponya. Kwa hiyo alikuwa anafanya huduma yani holistically, kiujumla, ili mwanadamu awe na afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukifanya mfululizo wa mfumo wa afya. Sasa sijajua kama na huu ujumbe utakuwa humo humo, lakini ni kwamba Mungu anatamani tuwe na afya kiujumla. Yaani kama mwanadamu mimi mwili wangu uwe na afya, nafsi yangu iwe na afya, lakini pia roho yangu iwe na afya. Na hasa hasa roho yangu iwe na afya. Kwa hiyo alizunguka. Ukisoma kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19 tutaona kwamba Yesu alitambua nini amekuja kufanya. Lakini pale utaona kwamba alikuwa akigusa mwili, nafsi na roho. Yaani alikuwa anagusa maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Yaani zile habari za kutuokoa sisi, za kuturejesha kwake. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, ambako kufunguliwa kwetu pia kulikuwa kunaturejesha kwa Mungu. Lakini hata hivyo tumeona kwamba alitembea akifungua watu kwenye vifungo kabisa vya physical vya miili yao.
Yes. Lakini vipofu kupata kuona tena. Anasema kabisa yeye ameitwa kufanya hivyo. Vipofu kupata kuona tena na kuacha huru waliosetwa. Kwa hiyo naamini kwamba inaeleweka. Hata kwenye Yohana 9 alivyomponya yule kipofu. Yule alikuwa ni kipofu kabisa wa macho, Alimponya yule kipofu kwa maana ya mwili, lakini akaelezea, akaendelea kuelezea, na alipokuwa anawaeleza wale Mafarisayo akawa anaonyesha kwamba yule pale alipata ile changamoto, Mungu mwenyewe alimpa hiyo changamoto ili kuonyesha kazi za Mungu, kuonyesha utukufu wa Mungu, lakini pia akawa anawaambia kwa habari ya upofu wao wa kiroho. Kwa hiyo alikuja sisi kutufungua macho ya rohoni tuweze kupata nuru, tuweze kumwamini, tuweze kupatanishwa na Mungu, lakini pia kutusaidia katika changamoto hizi za mwili kabisa ambao tunaishi katika ulimwengu huu mpaka pale ambapo roho zetu zitamrudia. Haleluya. Kwa hiyo aliendelea kuponya hivyo. Kwa sisi tunasema kwenye misingi yetu ya imani kwamba tunaamini kwamba Yesu ni mponyaji, Mungu ni mponyaji. Kwa tunaamini katika miujiza ya uponyaji na tunaamini katika kuponya kwa Mungu, hata kama tutaponea hospitali wapi, lakini sisi tunaamini Mungu ndiye mponyaji. Kwa hiyo kwenye mfumo wa afya katika ufalme wa Mungu unagusa mwili, nafsi na roho. Nadhani tumeona kwamba mfumo wa afya kwenye ufalme wa Mungu tusiwaze kwamba labda unagusa tu yani afya ya roho tu, lakini unagusa mwili, nafsi na roho zetu pia. Ila pia humo kwenye ufalme wa Mungu, yani afya ya mwili na afya ya nafsi haina maana kama roho yako haina afya. Kwa hiyo tunaanza na afya ya roho kwanza, ndio mambo mengine yote yataleta maana. Haina maana kabisa. Ukifungua ile Luka 12:20 mpaka 21 utaona kwamba yani haijalishi unaendelea vizuri namna gani huko nje, mwili wako unaendelea vizuri namna gani, lakini roho yako haina afya. Mwisho wa siku hautafaidika chochote. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Kwa roho inamata sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kukazana kwetu, nadhani Jumapili mchungaji alituambia, Mungu alitukumbusha kwamba katika juhudi zetu zote tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tutafute kwanza kuhakikisha kwamba roho zetu zimekaa vizuri na Mungu, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu anajali sana maendeleo yetu ya mili, afya za mili, za nafsi, za akili na za roho, lakini zaidi kinachojalisha au kinachomata ni afya yetu ya roho. Hiyo ndio ambayo tunatakiwa tuiangalie sana sana sana. Jana nilikuwa natafakari kitu kwamba mara nyingi unakuta kwamba mzazi anaangalia maendeleo ya mtoto, ataangalia kama mtoto hali vizuri, hata kwa kumforce au hata kwa kutafuta appetizers, yani atahakikisha kwamba mtoto anakula ili awe na nini, na afya ya mwili nzuri. Lakini sio mara nyingi utakuta kwamba mzazi anamforce mtoto kusoma neno. Sio mara nyingi kwamba atatafuta hata appetizers, nifanye nini ili huyu mtoto apende kuwa anasoma neno kila siku. Sio mara nyingi. Na hii niliona tulikuwa na kambi ya vijana, ilikuwa ni issue. Vijana walikuwa hawataki kusoma neno. Yaani tulifanya kuwalazimisha. Sasa sisi tuliwapa punishment ya kusoma neno, maana walikuwa hawataki. Lakini ni hatari kwa sababu itawafaidi nini kama wana afya za nje lakini afya ya ndani hakuna. Kwa mimi nikaa najitafakarisha tu mimi mwenyewe, kwa sababu nitafakari, kwa sababu juzi niliwaacha watoto na wanajua kwamba wanatakiwa wasome Biblia kila siku, ila walikuwa hawajasoma, yani walisoma jioni kipande ambacho walitakiwa wakisome asubuhi. Kwa ndo nikawa najiuliza maswali kama hayo kwamba sasa kama yani tafute namna hata ya kuwaforce. Sisi kwa kweli wa kwetu hata kuwachapa bado ni wadogo. Tunawachapa kwa makosa mengine, lakini pia tunawachapa Wakizembea kwenye mambo ya Mungu. Ndio tunavyofanya. Kwa sababu Mungu anataka roho zetu ziwe na afya. Na tuliona kwenye Yohana siku ya Jumapili pia ule waraka kwamba alikuwa anamwombea Gayo kwamba afanikiwe kwenye mambo yote, awe na afya njema, akimaanisha afya ya mwili kama ambavyo roho yake inafanikiwa. Mungu atusaidie sana. Kwa kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu, afya ya roho kwanza. Afya yako ya roho iwe imara kwanza. Yes. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 23. Hapa ni kukazia tu hapo, na Paulo aligundua hili pia akawa anawaombea Watesalonika. Akaomba kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenu, roho zenu na miili yenu ihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anaombea nafsi zao, roho zao na miili yao. Lakini mwishoni kabisa naona kwamba nia yake ni kwamba atakapokuja Bwana Yesu awakute hawana lawama. Lakini ukijiuliza ni kitu gani ambacho kitamata wakati Yesu atakapokuja, sana sana ni roho zetu, si ndio? Kwa sababu hii miili itakuwa haina maana tena. Kwa hiyo lakini unaona kwamba anaombea kwa sababu anajua kwamba roho zetu zimebebwa ndani ya miili yetu. Na wakati mwingine hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Kuna nyakati ambazo kama mwili hauko vizuri, hata roho kuna namna inalegea, unakuta mtu hawezi kuomba vizuri, mara hawezi kufunga vizuri, vitu kama hivyo. Zamani tuliwahi kuishi na mtoto alikuwa na changamoto ya afya. Alikuwa na changamoto ya afya ya kwenye mwili wake, ambayo tuliambiwa kwamba huyu mtoto alikuja kwetu akiwa na miaka 9. Kwamba huyu mtoto kwa sababu ya changamoto yake ya afya hatakiwi kuchapwa wala kuambiwa maneno magumu au yani ile kumrekebisha. Ukiwa unamrekebisha, yani tafuta namna ambayo, sababu changamoto yake ilikuwa ni ya moyo, ambayo hatashtuka moyo. Hivyo hivyo shuleni, mzazi wake alitukabidhi, alikuwa anaishi mkoa mwingine. Shuleni akaenda pia akawaeleza hivyo hivyo. Lakini sasa huyu mtoto alikuwa ni mdogo, yani alikuwa ni wale watoto ambao ni bado ni wa kurekebisha, bado ni wa kuchapa kwa jinsi alivyokuwa. Sasa tukakaa na mume wangu tunasema sasa hapa huyu itakuwaje? Sawa na changamoto ya mwili, lakini makuzi yake yatakuwaje? Roho yake itakuwaje? Mtu ambaye hatupaswi yani hata upasi kumkaripia, upasi kumrekebisha, upaswi kumchapa. Na pale tulikuwa tunaishi na watoto wengine tena wadogo. Wakati huo hatukuwa na sisi, tulikuwa bado hatujapata watoto wetu biological, lakini tulikuwa na watoto wengine tunaishi nao ambao sisi tulikuwa tunawa discipline. Kwa hiyo huyu ilionekana kwamba ukimdiscipline itashtua moyo wake, na alikuwa na hiyo changamoto ameishi nayo kwa muda mrefu, kwa miaka, na ilikuwa ni hivyo, akienda shule wanaambiwa hivyo, na kweli shule alikuwa achapa. Basi sisi tukaamua kwamba tutamwombea Mungu akamponye ili tuweze kuwa na uwezo wa kumrekebisha, kwa sababu ilikuwa ishi nasi kwa miaka ya kutosha. Mungu akawa mwaminifu Bwana. Tukamwombea yule mtoto pale pale nyumbani akapona. Tukachukua hatua tu ya imani, tukaenda na, kwa sababu mzazi wake alikuwa amekuja na makaratasi yale ya hospitali ambayo alikuwa anaendaga clinics zile. Kwa hiyo tukachukua na zile karatasi tukaenda hospitali moja ya kwanza ambayo alituelekeza kwamba hii ndio huwa anafanyaga checkups. Tukaenda pale wakamcheki mtoto, moyo mzima, hakuna shida. Haya, sisi kwa sababu tulikuwa tumeamini, hatukuwa na wasiwasi, lakini tukasema mzazi anaweza asiamini kwa sababu ameishi naye muda wote na anajua na changamoto. Tukaenda hospitali tena nyingine ili tupate uthibitisho mwingine. Wakamcheki tena, moyo uko safi. Basi tukamshukuru Mungu, tukasema sasa huyu Mungu ametupatia, mambo yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunamshukuru Mungu, tuliishi naye kwa muda huo, na alipokosea alikuwa anaambiwa, na palipostahili kuchapwa alichapwa, na hakuwahi kupata changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine hizi afya za mili zina affect afya yetu ya kiroho na afya yetu hata ya nafsi zetu. Unakuta wakati mwingine mtu anaambiwa wewe hupaswi kufunga, huwezi kufunga kwa sababu vidonda, si ndio eh? Na kweli yule akifunga atapata changamoto, atapata shida. Lakini je, sisi kwenye mfumo wetu tunasemaje? Sisi tunasema, sisi tunaamini kwamba Mungu ndiye mponyaji. Yesu alipita miji na vijiji akiombea watu akiwaponya. Na Yesu ndo huyo huyo wa jana, leo na hata milele. Hata leo anapita. Anapita akiponya watu. Tukimwamini anaweza kabisa kutuponya. Nimekumbuka mtoto huyo huyo alikuwa na changamoto ya malaria, na mzazi alituambia, ni huyu ukisikia tu kichwa kinauma, naombeni mpeleke check up. Sasa sisi tulikuwa tumemwamini Mungu, nadhani niwahi kusoma hapa miaka ya nyuma, kwamba hatutaumwa malaria, kwa sababu mimi nilikuwa na chronic malaria, na nilipoolewa na mume wangu nikayo changamoto ikawa inaendelea, ingawa nilikuwa naishi Dodoma ambapo wanasema Dodoma hapana malaria, lakini changamoto ikawa inaendelea. Kwa hiyo tukaamua kumwamini Mungu kwamba hatutaumwa malaria. Tukakubaliana na mume wangu kwamba kwenye nyumba hii hakuna malaria tena, na hata mtu akija kwenye nyumba hii hataumwa malaria. Tukaomba hivyo, Mungu akawa mwaminifu. Sijawahi kuumwa tena hiyo malaria. Lakini huyo binti alivyokuja ndo mzazi wake akasema ana hiyo changamoto. Sasa sisi tulisema tu kwamba hiyo tulishaitatuaga, kwa sababu tuliamini kwamba hata anayekuja hata kaa umwe malaria kwenye hii nyumba. Hata watoto wetu na kweli hawajawahi kwenye maisha yao. Tunamshukuru Mungu. Hata waende wapi, hata waende wapi, hawajawahi kutwa na malaria, hata wahame mkoa, haijawahi tokea. Lakini ni Mungu. Sasa akaanza binti akiumwa kichwa, mama anasema naombeni mpeleke check up kwa sababu atakuwa na malaria. Na kila alivyokuwa na complain chochote, sisi tulikuwa tunampeleka ile tu kumridhisha nani, mzazi wake asiwe, kwa sababu mzazi ukiwa mbali unajua unakuwa na wasiwasi. Ile tu kumridhisha mzazi, lakini tulijua kwamba hakuna malaria kwenye hii nyumba, na hakuwahi kwa miaka yote aliyoishi na sisi, hakuwahi kuumwa huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi. Mungu anaangalia neno lake pia alitimize katika maisha yetu. Mungu anatamani tuwe na afya za mili, za nafsi na za roho pia, na hasa roho. Kwa nini? La kwanza, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya utume ambao Mungu ametuachia wa kueneza Injili kwa wengine ambao hawajasikia. Ndio maana alisema usiwatoe kwenye hii mifumo, ila tuwalinde na huyu muovu, kwa sababu bado tuna kazi. Na hiyo kazi inahitaji tuwe na afya, inahitaji miili yetu iwe na afya, nafsi zetu ziwe na afya, na roho zetu pia ziwe na afya. Hatuwezi kuwahubiria watu kama roho zetu hazina afya. Lakini pia tukiwa chini, tumelala, tuko ndani, tunaweza tukafanya kwa sehemu labda, kwa sababu saizi kuna simu na nini, unaweza ukahubiri kwenye simu yako, lakini utakuwa na limitation fulani. Ila pia mara nyingi mwili ukiwa hauko vizuri, nafsi pia haiko vizuri. Yaani ukiwa unaumwa kichwa labda, au umeumia mguu au nini, kuna namna unakuwa haujisikii vizuri emotionally, si ndio eh? Kwa hiyo unakuta kwamba vina affect. Kwa hiyo sababu mojawapo ni hiyo kwamba bado tuna kazi, na kazi hiyo inahitaji tuwe na afya. Lakini ya pili ni kwamba hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaona ni vyema hekalu lake liwe vizuri. Ndio maana nasema hata mtu akiharibu hii hekalu hatamharibu, kwa sababu miili yetu ni hekalu lake.
Kwa hiyo inahitaji kuwa na afya, na ndio maana inahitaji kutunzwa. Na kuna vitu Mungu ametuwekea kwenye mfumo wake, lakini utaona kwenye mfumo ule mwingine, kwa sababu hapa tuna mifumo miwili. Tunao mfumo wa ufalme wetu wa Mungu, lakini kuna mifumo ile ya ule ulimwengu ule ambao ni mifumo ya shetani, ambayo yenyewe ukiangalia kazi yake sana sana ni kuharibu mwili, nafsi na roho, ili kazi ya Mungu isiende. Lakini sisi Mungu anataka tuitunze hii miili ili kazi yake iende. Lakini la tatu, for as long as tuko kwenye huu mwili, hivi vitu vyote vitatu vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa Mungu hawezi kuwa na interest na roho tu, ingawa hii roho ndio itakayomrudia, lakini hawezi kuwa na interest na roho tu, kwa sababu kama nilivyosema vinafanya kazi kwa pamoja. Yaani miili na nafsi vinafaidi ule uzima ambao tumeupata kutoka kwa Yesu, na vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu pata picha mtu ana stroke, si ni mwili eh? Lakini kwa sababu ana stroke, yani ni kama nafsi yake na yenyewe anaweza akawa depressed, yani hawezi kitu chochote. Na hata kama ni kumtumikia Mungu inaweza ikawa ni ngumu. Kimsingi ni kama ni mtu ambaye anasaidiwa kila kitu. Lakini kama nafsi ya mtu haiko vizuri, yani ile sehemu ya ufahamu, sehemu ya akili, mtu hana afya ya akili, labda ni kichaa. Wapo vichaa ambao wanahubiri, wanaongea, tunawasikia huko barabarani, lakini ni kwamba sio kwamba anafanya kutoka kwenye ule utashi wenyewe, si ndio? Kwa hiyo kama nafsi yake haiko vizuri, kama akili yake haiko vizuri, anaweza asiwe kwenye position ya kumtumikia Mungu kama ambavyo Mungu anatamani afanye. Lakini pata picha kwamba mtu roho yake haiko vizuri, hana uzima wa milele, labda hajamwamini Mungu, ataweza kumtumikia Mungu? Hawezi. Kwa hiyo hata kama mwili wake uko vizuri sana, haina faida yoyote. Kwa hivi vitu vyote vinafanya kazi kwa pamoja, na afya ya vyote ni muhimu kama tutatimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeshasema hivyo kwamba saa nyingine mtu akiumwa, kama roho yake haiko imara sana na anaumwa tu kwenye mwili, lazima nafsi yake itakuwa affected. Yaani utakuta ni mtu mwenye stress, ni mtu mwenye mawazo, kama roho yake haiko imara. Lakini mwingine kama roho yake iko imara, hata aumwe huu mwili, utakuta ni moyo wake umechangamka, si ndio eh? Yaani anajua Mungu ataniponya, wala hawazi, hana stress. Kwa hiyo afya ya roho ni muhimu sana, inatusaidia kwenye hizi afya nyingine. Yaani afya yako ya roho, roho yako ikiwa imara, sio rahisi sana nafsi yako ikateteleka. Sio rahisi sana hata ukipata changamoto ya mwili ukawa na shida. Kwenye Zaburi ya 112, Zaburi 112 mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema hapo anaongelea yule mtu mwenye haki, mtu anayetenda kwa haki, mtu ambaye ni mkarimu. Anasema hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Yaani nafsi yake hana emotional disturbance hata akipata habari mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho imekaa vizuri. Tulisema sisi ni vitu vitatu. Roho ikikaa vizuri, hivi vitu vingine vinaenda vizuri. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu roho yake imekaa vizuri, Biblia inasema kwamba hataogopa habari mbaya. Yaani unaona kuna mtu kwenye Biblia, yaani kama nitolee tu hiyo mifano, ingawa siwezi kusema kwamba I'm judging, ila mtu kama Ayubu alipata habari mbaya nyingi kwa within a short time, watoto wamefariki, mifugo hamna, nini, yani hivyo. Lakini tunaona kwamba huyu yani kama hakutetereka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yani alikuwa ni mtu ambaye anamtumaini Mungu, mtu ambaye roho yake iko imara katika Mungu. Kwa hiyo zile habari mbaya hazikumshtua. Lakini mtu mwingine ambaye roho yako nakuta labda haiko vizuri au haiko imara, sawa, anaweza kawa amemwamini Mungu lakini roho bado ni weak, yani ni dhaifu fulani hivi.
Kama hayuko vizuri hivyo, akipata habari mbaya ndio unakuta huyo amefaint, ambazo hata hazijafikia za nani, za Ayubu wakati mwingine. Na Yesu akawaambia wale wanafunzi kwamba ombeni, yani walishindwa kukesha naye kwa sali moja tu, lakini akawaambia kwamba waombe, wakeshe, kwa sababu ili wasiangukie kwenye nini? Kwenye majaribu, kwenye temptations, kwa sababu saa nyingine roho hii radhi lakini mili ni dhaifu. Kwa hiyo hivi vitu vikiwa, yani kuna tofauti tofauti hapo kwenye uimara, ni changamoto pia, na Mungu alikuwa anaiona hiyo. So mwingine mfano naweza nikatolea labda mfano wa Eli. Siwezi kusemea roho yake sikuiona, lakini najaribu kupata picha kwamba naye ameletewa taarifa kwamba watoto wake wamefia kule. Dakika hiyo hiyo akaanguka, akavunjika shingo. Lakini Ayubu tunaona alikuwa imara. Kwa hiyo saa nyingine tunahitaji kuhakikisha kwamba roho zetu ziko imara kiasi kwamba hata lije jaribu gani utaweza kustahimili. Kwamba kuna watu wengine wanakufa kabisa, yani hapo hapo anapata stroke, hapo hapo mwingine anakufa hapo hapo, anapata attack anakufa hapo hapo kwa sababu ya taarifa. Na mara nyingi tunasikia kwamba amefiwa na mume wake, ngoja tusimwambie saizi, yani tunatafuta namna kwa sababu tunaogopea. Lakini neno la Mungu linatuambia kwenye ile Zaburi ambayo tumeisoma kwamba tukiwa wenye haki, tukiwa imara katika roho zetu, hatutaogopa hata habari mbaya. Na hilo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna siku zamani, nadhani 2014, kwenye Bible study yetu nyumbani jioni, tulitafakari hilo neno, tulisoma tu kwenye hiyo Zaburi tukatafakari hicho kipande. Hiyo siku ikapita. Kesho yake tukaja hapa kanisani, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tulikuwaga tunafanya huduma ya mtoto ile ya Compassion na mume wangu. Kwa hiyo tukaja hapa kanisani, tumefanya huduma saa 9 hivi tunarudi nyumbani, tukakuta vitu viko nje. Yaani wametoa vitu nje, milango iko wazi. Geti tulikuta limefungwa kweli, lakini milango ya nyumba iko wazi, vitu vya vyumbani viko sebuleni, vya jikoni viko nje. Kumbe waliingia watu na wakaiba, waliiba baadhi ya vitu, lakini ilivyoonekana ni kama walikuwa wanatafuta pesa, kwa sababu yani walifunua kila kitu, hadi foronya wanatoa, yani bahasha unakuta wamezichana chana hivi. Kwa hiyo ni kama kuna kitu mwalimu alikuwa anakitafuta. Ilikuwa ni kitu ambacho kingetushtua, lakini mimi nilivyofika pale nikakumbuka ule mstari wa jana tuliousoma kwamba hataogopa habari mbaya. Na hapo hapo tukawa tuna amani, tukaanza kurudisha vitu vyetu ndani, kuangalia angalia, walikuwa wamechukua tu kompyuta na kamera fulani, haikuwa mbaya sana. Mungu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia sana mno. Uimara wa roho zetu unatusaidia sana mno, unatusaidia pia kulinda nafsi zetu na kulinda miili yetu pia. Na Mungu ndivyo ambavyo anataka, anatamani tukae vizuri, anatamani roho zetu zikae vizuri, nafsi zetu zikae vizuri, lakini na roho zetu pia zikae vizuri. Kwa hiyo ili kukipata hicho, kuachieve hicho, Mungu aliweka kanuni na taratibu na miongozo kwamba ni namna gani tunaweza tukawa na afya ile holistic. Yaani niwe nimeokoka lakini ninayo afya yangu ya mwili, ninayo afya yangu ya akili vizuri, afya ya nafsi yangu ninayo vizuri. Akaweka kanuni, akaweka miongozo, na kwenye mfumo ambao tulikuwa tunaendelea nao wa afya huu, Mchungaji Haruna alikuwa amefika kwenye kanuni nadhani. Na siku hiyo ya mwisho tuliangalia kanuni mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa ni kuhusu lishe. Alitufundisha kwa habari za lishe na namna ya kuutunza huu mwili, na akatupa maandiko ya kutosha hapo. Lakini pia tuliangalia mambo ya maji, kunywa maji, na watu waliuliza maswali mbalimbali hapo, wataalamu walikuwepo hapo wakatusaidia. Watu waliuliza kwa mfano mimi natakiwa ninywe maji kiasi gani, au mtu anatakiwa anywe maji kiasi gani, na kulikuwa na maswali mengine mengi. Lakini tulikuwa tunaangalia kanuni za afya.
Kwa hiyo na mimi nataka niongezee hapo baadhi ya kanuni, lakini nyingine ni miongozo tu ya kutusaidia ili kuweza kuishi katika ukamilifu huo, ukamilifu wa afya ya mwili, nafsi na roho zetu. Kwa hiyo naweza nikaweka tu hapo kwamba labda namba 3, kupumzika, yani resting, kupumzika na kurefresh. Mili yetu inahitaji kupumzika na kurefresh, nafsi zetu pia zinahitaji kurefresh, lakini roho zetu pia wakati mwingine zinachoka, zinahitaji pia kurefresh. Yesu mwenyewe kwanza tunaona Mungu pale kwenye uumbaji alivyomaliza alipumzika, katupa mfano wa kupumzika. Lakini hata alipokuwa anaandaa au alipokuwa anawapa wana wa Israeli zile kanuni, sheria na nini, mle ndani aliweka sikukuu za kutosha. Ukiangalia yani kulikuwa na sikukuu za kutosha mle ndani. Zile pale zilikuwa zinawasaidia sawa kumwabudu Mungu, kukumbuka mambo mbalimbali aliyowatendea, lakini humo humo walikuwa wanapata kupumzika na kurefresh. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji kufanya hivyo. Zaburi ya 104 mstari wa 20 mpaka wa 23. 104. Biblia inasema kwamba wewe hufanya giza kukawa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu, wanasimba hunguruma wakitaka mawindo ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Usiku huo jua la chomoza baada ya usiku, wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao, wanyama hao wa mwituni. Mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Kwa hiyo sisi Mungu akawa ameweka kwa staili hiyo kwamba at least tupate muda wa kufanya nini? Wa kupumzika. Yaani Mungu atajii kwamba tu tunafanya kazi masaa 24 bila kupumzika. Na wewe unaweza ukawa ni shahidi kwamba usipopumzika mwili unapata changamoto. Lakini ukipumzika mwili wako unakuwa refreshed. Si ndio eh? Yeah, naamini hivyo. Kwa hiyo kupumzika kunasaidia. Kunasaidia mwili, lakini kunaweza kukasaidia roho yako, kwa sababu ukipata muda wa kupumzika pia utapata muda wa kuomba, utapata muda wa kusoma neno na vitu vingine vya kuimarisha roho yako. Lakini Mithali 17 mstari wa 22 inasema, Mithali 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana asifiwe. Hizo ni hekima za Mungu. Anasema moyo uliochangamka ni dawa. Kwa saa nyingine we need to refresh, tunahitaji kurefresh na kuchangamsha mioyo yetu, kwa sababu roho iliyopondeka hukausha mifupa. Na saa nyingine wale ambao labda wale therapists mnaweza mkawa mashahidi kwamba unaweza ukapata mtu anakuambia yani mifupa inaniuma, ana changamoto ya miguu, mifupa inauma, ila ni kwa sababu tu moyo wake haujakaa vizuri. Yani akihudumia kwenye moyo, yani ni kwamba physically mwili una changamoto, lakini kwa sababu nafsi haijakaa vizuri. Ila ukaongea naye, ukaongea naye, ukamshauri hapa na pale, akaenda akatendea kazi, unashangaa jinsi anavyopona hiyo mifupa, hata kama hajaguswa na daktari wa physical kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa saa nyingine moyo, yani hali ya moyo inaleta maumivu kwenye mwili. Hata nimesikia wakati mwingine unakuta mtu anasema ana vidonda vya tumbo, lakini kwa sababu tu ana uchungu ndani. Lakini ukiongea naye ukamshauri, samee, achilia, fanya hivi na hivi, na kumwomba naye na nini, yani vitu ambavyo sio hata vya hujampa dawa yoyote, kidonge chochote, lakini akaanza kuishi hayo maisha ya positivity. Nafsi yake ikakaa vizuri, moyo wake ukakaa vizuri, unashangaa vidonda vinapotelea wapi, lakini vinapotea. Kwa hiyo inasaidia kupumzika na kuchangamsha moyo.
Lakini kingine ni mazoezi. Mazoezi tumeambiwa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, akamwambia mazoezi ya mwili yanafaa, ingawa alisema yanafaa kidogo, akiwa anamsisitizia mazoezi yale ya rohoni zaidi, yani utaua. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo. Wanasema nguvu za mwili, lakini kwenye tafsiri zingine utakuta inamaanisha mazoezi. Lakini utaua hufaa kwa mambo yote, yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Kwa hiyo ni kama maendeleo yako ya rohoni yale yanakupa uzima wa sasa, yani huu ambao tumesema kwamba miili yetu, nafsi zetu zinafaidi ule uzima wa milele ambao tutakuja kuupata. Lakini anasema utaua unasaidia hapo kwa uzima wa sasa na huo wa baadaye. Ila hakuacha mazoezi pia ya mwili kwamba yanasaidia. Kwa hiyo ili tuwe na afya za mwili, mazoezi ni muhimu. Ni muhimu. Naamini hata kule bustanini, ingawa kila kitu kilikuwepo, lakini kulikuwa na kazi. Ndio maana Mungu alimwambia Adamu kwamba anatakiwa alime, atunze, yani kama anakuwa na mazoezi, sio kukaa tu, ili huu mwili sasa uweze kuwa na afya nzuri. Lakini kitu kingine ni kutunza mazingira. Yaani kutunza mazingira kuna namna kunatusaidia kwenye afya yetu ya mwili, ya nafsi na ya roho. Mungu alivyotengeneza, alitengeneza system ambayo iko inajisustain. Lakini kwa sababu ya anguko na mabadiliko mengi, tumefika mahali tuna changamoto za afya kwa sababu ya mazingira tunayoishi. Na nimesoma kwenye gazeti juzi kwamba kutakuwa na summit kubwa ya nishati huko Dar es Salaam, Tanzania. Safari wanafanyia hapo, na kuna declaration watafanya ya the Dar es Salaam Declaration kwa habari ya nishati. Ni kwamba yani saizi dunia inatafuta namna ya kurejesha vile ambavyo vimepotea kwenye mazingira yetu, kwa sababu kuna kipindi hatukutunza vizuri mazingira na imeanza kuaffect ile ozone layer, joto nini, tumesikia mafuriko sehemu zingine kwa sababu ya kutokutunza mazingira vizuri, na hivyo vitu vimeanza kuaffect afya zetu. Kwa hiyo Mungu alitarajia, kwa sababu kwenye mwanzo kabisa kule alitarajia kwamba ametuweka sisi kama managers, na nadhani mwanzoni kabisa kwenye mfumo tulivyoanza habari za utambulisho na mifumo tuliona kwamba Mungu ametuweka sisi kuwa, yani kutawala na kumanage vile vitu ambavyo ameviumba, ambavyo ndo mazingira yetu. Tulijifunza zamani, what is the environment? Tulikuwa tunaambiwa man and his surroundings, mwanadamu na vile vinavyomzunguka. Kwa hiyo Mungu alikuwa ametuweka tuweze kufanya hivyo, lakini kuna namna tulizembea zembea na vimeanza kuathiri afya zetu. Ila kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu anatarajia tutunze mazingira, tutunze wanyama na yatakuwa afya kwetu. Nani yule wa Mithali, sijui ni Sulemani au ni mtu mwingine aliandika, lakini kwenye Mithali ya 27 pale alitolea mfano mdogo pale wa kutunza wanyama. Mithali 27 mistari ya mwisho kule utaona ni mistari ya 23 mpaka 27 kwamba unapotunza mazingira yako, wale wanyama wanaokuzunguka, miti nini, ni faida kwako. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga ya milima hukusanyika. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako, kwa ajili ya afya yako hiyo ya mwili, na chakula cha watu wa nyumbani mwako, na posho la vijakazi vyako. Wakipata posho na wenyewe, yani they emotionally stable, si ndio? Hata wewe ukifanya kazi, unakofanya kazi ukawa unalipwa, unakuwa na amani. Yani nafsi yako ina afya, mwili wako una afya. Kwa hiyo Vile vitu ambavyo Mungu ametuzungusha navyo pia ni vya kuangalia mazingira yetu, kuyatunza, usafi, nini, hayo tunayajua, siwezi kusema sana kwamba yanaathiri afya zetu namna gani, tunajua kabisa. Lakini kitu kingine kwenye ufalme wa Mungu ambacho kinatusaidia sisi kwenye afya ya mwili, nafsi na roho ni upendo. Kuwa na upendo. Kuwa na upendo kwanza kwa Mungu. Tukimpenda Mungu tunakuwa na afya. Kwanza ukimpenda Mungu utakuwa mtu mwenye nidhamu zile za kiroho zile. Utakuwa mtu ambaye unapenda kufanya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye unaimarisha roho yako, roho yako itakuwa na afya, itakuwa imara. Lakini kumpenda Mungu pia ni kutembea katika utakatifu ambao tumeshauona pale kwenye Timotheo kwamba ule utauwa unatusaidia sisi tunapata uzima wa hapa na ule wa milele. Kwa hiyo inatusaidia. Lakini kutembea katika utii inatupatia afya. Kwenye Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpenda Mungu, na Mungu alisema kwenye kitabu cha Yohana kwamba kumpenda yeye ni kutii maagizo yake. Kwa hiyo anarudia hapa kwamba tukimpenda tukatii maagizo yake, hatatia magonjwa juu yetu, kwa sababu yeye ndiye Mungu atuponyaye. Lakini pia kumngojea Bwana kunasaidia afya zetu. Isaya 40:31. Isaya nasema, bali wao wamungojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wanaomngojea Bwana, hata kama umeinama, moyo umeinama, utapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumngojea Bwana. Sasa mimi napendaga ile ya Kiingereza inayosema kwamba those who wait on the Lord. Yani wait, kuna wait for afu kuna wait on. Sasa mimi niliamua niichukue kama walivyoiandika kwamba those who wait on the Lord, kwa maana ya kwamba wale wanaomtumikia Bwana. Unajua ile unasikia waiter waiter, Like waiting on someone. Kumtumikia. Wale ambao wanamtumikia Mungu wanapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wale ambao wanamngojea Mungu, kwa sababu tafsiri zingine na commentaries zingine zimetafsiri hivyo kwamba ingawa waliandika waiting on, manake ni waiting for the Lord, yani kumngojea Bwana afanye, kumtumaini Mungu. Lakini pia kumtumikia Mungu inatusaidia kwenye afya zetu saa nyingine. Saa nyingine tunapata uponyaji. Kuna mtu alikuwa Mungu ameshamtuma nabii amwambie kwamba wewe tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu muda wote anaondoka. Lakini yule baba akasema no, Hezekia yule akasema ngoja nimkumbushe Bwana huduma nilizozifanya. Akageuka, akaugeukia ukuta, akamuomba Mungu, akamkumbusha Mungu. Na Mungu hapo hapo akamwambia yule nabii tena achukue ile fig na nini aende akamwekee kwenye lile jipu, na Hezekia akapata afya na kuongezewa miaka mingine tena 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa saa zingine hata kumtumikia Mungu kunasaidia kwenye afya zetu. Mungu anaona huyu mtu ngoja tu nimtie afya, kwa sababu huyu sasa akidhoofika na kwa jinsi alivyo na bidii kunitumikia mimi, Ngoja nimpe afya. Mungu anakuponya. Hata saa nyingine hujaomba, lakini Mungu anakuponya kwa sababu unapenda kumtumikia. Lakini kuna watu ambao walimtumikia Mungu kwa imani. Wanakwambia hata kwenye uzee alikuwa ni Caleb, anasema yeye ana miaka 80, lakini Mungu amempa nguvu, ana afya kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na imani kwa Mungu, ni mtu ambaye alikuwa anamtumikia Bwana, na anasema mimi naweza, na miaka yangu 80 saizi najisikia kama vile nilivyokuwa na miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusichoke kumtumikia Mungu. Saa nyingine afya zetu ziko humo humo, lakini hata kumtumikia Mungu inaimarisha afya zetu za kiroho. Najua ukiwa unamtumikia Mungu hautakuwa mtu legelege kwenye mambo ya kiroho. Utakuwa mtu wa kumtafuta Mungu kila wakati. Yeah. Kutoka 23 mstari wa 25 na ule wa 26. Kutoka 23, 20. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hayo maneno yanajieleza hapo. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hata kwa Hezekia Mungu aliweza hata kuongeza hesabu ya siku zake. Kwa anasema mtamtumikia Bwana naye atafanya mambo hayo. Atabariki chakula, atabariki maji, na hamtakuwa na ugonjwa kwa sababu mmejitoa kumtumikia Bwana. Lakini tafsiri zingine za Kiingereza zinasema you will worship him, kwa maana ya kwamba utamwabudu Mungu na hutajihusisha na miungu mingine yote. Hizo pia ni ahadi ambazo zitakuwa sehemu yako na sehemu ya maisha yako. Lakini jambo lingine katika kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, yani kuto kujichanganya. Saa nyingine kuna wapendwa wanajikuta katika dilema, katika sintofahamu. Ameugua, yuko kwa ndugu, wameenda hospitalini, labda amemwambia hatuelewi ni unaumwa nini. Badala ya yeye kuja nyumbani mwa Bwana au kumwamini Mungu, anashauriwa labda na ndugu au na watu wengine kwenda kutafuta msaada kwingine, na yeye anaweza akashindwa, anajikuta ameenda sehemu ambayo sio sahihi, na Mungu apendezwi. Biblia inasema kwamba sisi Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yaani huwezi tena kumuunganisha na Mungu mwingine. Kwa hiyo ili tuwe na afya ya roho, ya nafsi na ya mwili, ni muhimu kumwamini Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumtumaini Mungu pekee. Tumeshasema kwamba sisi tunaamini kwamba Mungu ndiye mponyaji. Mungu pekee ndiye mponyaji na anatuponya. Tukiomba anatuponya, tukiomba anatuongoza nenda hospitalini. Kuna kipindi mimi binafsi sipendi sana kwenda hospitalini, yani mvivu kwenda hospitalini. Hata mume wangu anajua, nadhani na Mungu naye anajua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sipatagi sana changamoto za afya za kunilazimu kwenda wapi? Hospitalini. Niliwahi kupata moja, lakini ilikuwa ni mbaya sana. Kuna mtu aliniambia, "Yaani wewe utafia humo ndani." Lakini yani sikuwa na hamasa ya kwenda hospitalini. Na sikuenda, na Mungu alinisaidia, rehema zake tu na neema yake. Lakini tusiache kwenda hospitali wakati tunaumwa, kwa sababu Mungu anatumia njia nyingi za kutuponya. Kwa hiyo Mungu amekuwa akinisaidia hivyo. Nimetumia ile kadi yangu ya bima mara moja. Nilikuwa nimeenda kujifungua mtoto wetu wa pili anaitwa Tiffany's mwaka 2017. Nilipomaliza kuitumia ile bima nikai safe keep, yani ile kwamba niweke sehemu salama, hata sijui sikuiweka na bima zingine, niweka tu sehemu.
Nikaisahau kwa sababu sijaihitaji muda wote. Lakini siku moja napita pita baada ya miaka 4, 2020, miaka 4 5, 2022. Nilikuwa napita pita kwenye vitu vyangu, ni miaka 5 Nikakutana na hiyo bima. Nikashangaa, yuko hapa. Nikamshukuru Mungu kwamba miaka 5 yote sijahitaji kutafuta bima, sijahitaji kutumia bima. Nikaona wema wa Mungu, nikamshukuru Mungu, nikaiweka mahali sasa ambapo pia nitaikumbuka kwa urahisi. Nikasema nikaiacha hapo. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Hazikupita siku nyingi. Mimi wanapendaga kutembea kwa miguu. Na nilikuwa nafanyaga hizi prayer walks kule kwetu Nzuguni. Kwa hiyo mume wangu naye akaniunga, tukawa tunafanya prayer walks kwa pamoja kila asubuhi alfajiri tunaamka, tunazunguka huku tukiomba. Basi hiyo siku tumeomba, tunarudi nyumbani. Tulikuwa jana yake tumeleta mbwa wageni wakubwa wazuri, walitupenda njiani tukiwa tunakuja nao kwenye gari, wanatulambalamba, tunasema mbwa mbona wazuri wanatupenda nini. Kwa hiyo tukaweka kwenye banda. Tulivyotoka kwenye maombi, mume wangu akasema bwana, ngoja nifanye nini? Usafi kwenye hili banda, niwape na chakula. Alivyoenda kuwafungulia hivi, wale mbwa wakatoka nje, wakamzidi nguvu. Wanaitwa Rottweilers, wana nguvu sana. Wakamzidi nguvu, wakatoka nje, na nje palikuwa na mtoto. Wakamkamata mtoto, wakaanza kumrusharusha mtoto hivi. Sasa mimi nilikuwa ndani, nilivyoangalia dirishani na shangaa mbwa wanamrusharusha mtoto. Nilikimbia nje haraka kwenda kumsaidia mtoto. Najaribu kumtoa wapi, wameshamshikilia, wanamrusha huku na kule. Tulikuwa na mbwa mwingine pale, wamekuwa watatu. Yule mwenyeji alikuwa amezoea, kwa anaona mchezo. Hawa wawili hawakuwa mchezo, walikuwa serious, wanamaanisha. Namshukuru Mungu nikaweza kumponyo, yani kumtoa yule mtoto kwa wale mbwa. Walimvua nguo zote, wakabaki na nguo wanacheza cheza nazo, mtoto akakimbia ndani. Wakati na mimi narudi ndani hivi, nilikuwa na rasa nimesuka. Yule mbwa akaruka, akanivuta zile nywele akanidondosha chini. Akanishika shingo. Hasa wale mbwa wanasema huwa wanaua kwa kunyofoa koromeo. Alivyonishika ile shingo ni kama alitaka kuning'ata, lakini sijui. Mimi naamini kwamba Mungu aliweka ama kusho na ama chuma, yani meno yalishindwa kuingia ndani. Yalivyotoka akaja akakamata huu mkono. Akaning'ata huu mkono yule mbwa mmoja. Yule wa pili alikuwa anataka kuja, mume wangu sasa alikuwa ameshakuja, na anajaribu akimtoa huyu anakuja huyu. Yani ilikuwa ni mapambano pale. Sasa wale akishakukamata hivi hatoi. Yani hatoi, ndo ameshaingiza hivyo. Kwa hiyo akawa amevunja mfupa humo ndani na kuning'ata-ng'ata huo mkono vibaya. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu alimfunua hivi yale meno, akayavuta yale meno yakatoka kwenye mkono wangu, ndo nikatoka pale. Tukaenda hospitalini hapo kupata first aid na nini na nini, kuangalia x-ray na nini, wakasema okay, mkono umevunjika. Basi na hizo walikuwa na chanjo, lakini wakatuambia hata hivyo mtapiga zile chanjo. Tukarudi nyumbani. Lakini wakati wa kuendelea na matibabu nilishauriwa na daktari mmoja hapa. Yaani hapo nilienda hospitali sasa. Ingawa sipendagi kwenda hospitali, lakini nilienda. Akaniambia itabidi nimuone specialist wa mifupa. Kwa akanirifa kwa specialist wa mifupa kwenye private hospital lakini. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwamba ile bima nilikuwa nimeiona Ijumaa ambayo ilikuwa imepita siku za nyuma chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilitusaidia kwenye yale matibabu, na Mungu pia alitusaidia kupona haraka na tukaendelea na maisha. Lakini nitaka kusema kwamba pamoja na kwamba tunaamini kwamba Mungu ni mponyaji, kwa maana ya kwamba unaweza ukaombewa ukapona, lakini pia Mungu anatumia watu. Mungu ameweka madaktari, yule specialist alinisaidia sana. Ameweka madaktari watusaidie. Ingawa sipendi kwenda hospitali, lakini nisingeweza bila kwenda wapi? Hospitalini, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo Mungu anatumia njia nyingi za kutuponya. Tuwe tunaenda mahospitalini pia. Haleluya. Yeah. Na labda ushuhuda kumalizia ni kwamba Siku hiyo wakati tunatembea, maana unaweza ukajiuliza sasa mambo ya kutembea alikujaje hapo? Sema tumbo alikung'ata. Yaishe. Wakati tunarudi tulikuwa na maombi, tulikuwa na ajenda zetu za maombi, lakini Mungu alitubadilishia ajenda, kana anatuambia tuombe tu kwa ajili ya ndoa, mambo ya ndoa, ndoa za watu nini. Kwa hiyo tulifanya hiyo maombi. Wakati tunarudi, mume wangu aliona mtu alikuja. Yaani bonge la mtu alikuja akasimama mbele zetu, akawa mdogo kama chupa. Afa alikuwa hana nguo. Alipokuwa akamwona hivi ni mdogo kama chupa, afa akakimbia fyu akaondoka. Basi alivyonisimulia tukasema basi huyu atakuwa alikuwa ni jitu, lakini lilifika kwenye uwepo wa Mungu likanywea hivyo. Lakini tulishangaa, hiyo ilikuwa ni tarehe 27 mwaka 2022. Tulivyofika kanisani kwenye ibada ya mwaka mpya, mchungaji akahubiri akasema mwaka huu utakuwa mwaka wa, yani, victory in the land of giants. Yani ushindi katika nchi ya majitu. Yani kwetu sisi ikawa ni kama kumbe kwa lile jitu tulioliona lile likawa kajitu kadogo, ndio Mungu alichokuwa anajaribu kukisema. Kwa mwaka wote tukatembea na hilo neno na likatusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa story yetu ilikuwa hivyo. Hata ile kung'atwa na kutaka kuuawa na nini, niliona kwamba Mungu alitupigania akatupa ushindi juu ya majitu. Yeah. Kwa hiyo kumpenda Mungu kunasaidia afya zetu. Ndio ambacho nilichukua na kisema. Lakini kumpenda jirani, na neno la Mungu linatuambia hatuwezi kusema tunampenda Mungu wakati tunamchukia jirani yetu. Yaani tukiwa na upendo kuna namna nafsi zetu zinakuwa na amani, si ndio eh? Yaani ukiwa unawapenda watu kuna namna nafsi yako haina mahangaiko kwa sababu huna chuki ndani. Chuki inaleta mahangaiko ya nafsi. Maana yake nafsi yako itakuwa haina afya. Ukiwa huna afya, una mauchungu na watu, unachukia watu, ndipo unajikuta sasa unapata mapresha. Yaani kwanza umpendezi Mungu, maana yake roho yako imekuwa affected. Alafu nafsi yako inahangaika, alafu na mwili wako sasa umeanza kupata pressure hizo za bure bure ziko hapo, mara vidonda, mara nini na magonjwa mengine mengi, hata mengine ya mifupa, kwa sababu tu ya kukosa upendo wakati mwingine. Kwa hiyo upendo unatusaidia, lakini chuki inadhoofisha afya zetu. Mungu atusaidie. Upendo unasamehe, si ndio eh? Biblia inatuambia kwenye Wakorinto kwamba upendo hauhesabu mabaya. Tukijifunza kusamehe tunakuwa na afya. Namba moja, tunampendeza Mungu kwa sababu na sisi tunasamehewa, tunakuwa vizuri na Mungu. Lakini pia nafsi zetu zinakuwa na amani. Mimi kwenye maisha yangu nimeona watu ambao walikuwa na mahangaiko ya nafsi. Mwingine anakuwa mpaka anapata shida ya afya ya akili kwa sababu hajaweza kusamehe kabisa, anachanganyikiwa. Kuna mtu niliwahi kusikia alichanganyikiwa kabisa kwa sababu tu alikuwa hajasamehe, na walimzungusha sehemu mbalimbali kupata kwa sababu si shida ilikuwa imekuja kwenye akili. Kwa hiyo walimzungusha kupata matibabu ya kisaikolojia wapi wapi, wametumia hela nyingi sana, lakini hakupata nafuu. Ila tu alipomuona kansela ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, wakajaribu kuangalia mazingira yake, wakamuombea. Aliporudi rudi kidogo kwenye akili zake, yule akaanza kuongea naye, akamwambia kwa habari ya kusamehe. Yule mtu aliposamehe na kuachilia, akili zake zilirudi eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo hauhesabu mabaya. Tunapompenda jirani yetu tunakuwa na afya, yaani ile kamilifu ya roho, nafsi na mwili pia. Lakini upendo haunaga ubinafsi, na upendo huwa unajali wengine. Kwa hiyo unapokuwa huna ubinafsi na unawajali wengine, wewe mwenyewe unakuwa na afya, lakini pia wale watu nao wanakuwa na afya. Kuna watu wengine wamepata magonjwa kwa sababu tu kuna upendo umekosekana ndani ya nyumba, si ndio eh? Kuna watu walipata magonjwa kabisa, hizi HIV tunasikia, sijui STDs tunasikia, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa mbinafsi Na wala hakuwajali wengine. Akaleta matatizo ya afya kwenye familia. Lakini tunapokuwa na upendo inatusaidia kulinda afya zetu. Upendo, Biblia inasema kwamba unastiri wingi wa makosa, eh? Love covers a multitude of sins. Makosa yanaumizaga saa nyingine, lakini ukiwa na upendo ukakusaidia, ukafunika yale makosa, ukawa sio mtu wa kuonaona makosa, si unakuwa na amani. Lakini ukiwa mtu wa kuonaona makosa, wakati mwingine unajihangaisha wewe mwenyewe. Mwisho wa siku afya yako wewe mwenyewe ndio inakuwa na matatizo. Unakuwa na uchungu. Uchungu utakuletea matatizo ya afya ya mwili. Tunajua pressure, afya za akili hizi, madepression, saa nyingine ulcers, saa nyingine ni kwamba tu kwa sababu hujaamua kusamehe, hujaamua kufuta hayo makosa, hujaamua kupenda kimsingi. Lakini pia upendo, neno la Mungu linatuambia, hapa tusome hapo waraka wa kwanza wa Yohana, wakati tunamalizia sasa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 na ule wa 19. Upendo huu. Katika pendo hamna hofu. Hofu ni mbaya jamani. Hofu inaathiri afya zetu, afya ya kiroho, afya ya nafsi yako na afya pia ya mwili, hofu hiyo. Lakini anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Yaani hofu ina adhabu. Hofu inatuletea matatizo kwenye afya zetu. Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Biblia inatuambia kwenye Timotheo kwamba sisi hatujapewa roho ya hofu. Mungu hajatupa roho ya hofu kwa sababu Mungu anajua kazi ya hofu. Hofu ina adhabu. Hofu ni mbaya. Hofu inaondoa afya. Kipindi kile cha corona nadhani wote mnaweza mkaungana mimi kusema kwamba yani kuna watu wengi, wengine walipata hiyo hiyo corona kwa sababu ya hofu. Yaani walijikuta amesikia na kohoa kidogo, ameogopa, amekimbia, ameenda hospitalini huko, kakutana na foleni ya watu, umo umo wengine wanayo na yeye kapata kwa sababu ya hofu. Lakini wengine walikufa kabisa kwa sababu ya nini? Ya hofu. Waliogopa, mtu Mungu ndo nimeipata, niko kwenye oxygen hivi, ndo naondoka hivi. Anaondoka. Na wengine hofu tu, mwenzangu kapata, nadhani nami nitaondoka. Hofu ni mbaya. Kwa hiyo upendo unatupilia mbali hofu. Na neno linasema kwamba sisi hatujapewa roho ya hofu, lakini ya upendo, ya akili njema. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie tuishi kwa upendo, lakini tusiwe watu wa kuhofu. Tumeshaona kwamba tukiwa watu wenye haki, roho zetu zikiwa zimeimarika ndani ya Mungu, zina afya njema, hatutakuwa watu wa hofu. Hatutakuwa watu ambao tuna emotional disturbances or troubles, kwa sababu tunamtumaini Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anapenda kwamba tuwe na afya kamili, ndio kitu kikubwa. Alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, uzima wa milele kwa maana ya roho zetu. Lakini kwa sababu roho zinaishi ndani ya mili na nafsi, basi mili na nafsi vinafaidi pia huo uzima. Lakini kuna exceptions. Mwingine anaweza akasema, lakini unasema hivyo, ila mbona kuna watu wanajitoa vizuri nini na bado wanaumwa tu? Kwa nini? Mungu ndiye mfalme, si ndio eh? Akasema Yakobo nimependa, Esau nimefanya nini? Kwa Mungu anafanya vitu kwa makusudi yake mwenyewe. Kwa unaweza ukakuta mtu anaumwa, labda Mungu ameruhusu huo ugonjwa kwa ajili ya utukufu wake. Si tuliona Yohana 9 eh? Yule pale alizaliwa kipofu kabisa, hana makosa, lakini tu kazi za Bwana ziweze kuonekana.
Kwa hiyo saa nyingine tunaweza tukaumwa juu kwa utukufu wake tu. Mimi mdogo wangu ambaye sijui ananifuata mara ngapi, lakini mdogo wangu kabisa aliugua. Yaani yule binti akiwa teenager alikuwa anampenda Mungu sana. Before she was a teenager actually. Alianza kumpenda Mungu, akaokoka. Mimi natoka kwenye familia ya Waroma. Akaja kuugua baada ya kumaliza form 6 tu. Ugonjwa mbaya. Yaani ni yule mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa Mungu mazima, yani mpaka nilikuwa nikiwa pale nyumbani nasema huyu mtoto hata amka usiku anaomba, anasoma Biblia, anahubiri, anatembea. Ilitokea kwamba alisoma kwenye shule ya Waislamu, lakini alikuwa anahubiri, watoto wanaokoka. Yaani alikuwa mtu wa hivyo. Lakini akaja akaugua. Na mimi kwa jinsi alivyokuwa niliamini kwamba Mungu atamponya. Na nilimwamini Mungu siku zote. Ila siku ya siku tukaambiwa kwamba huyu ana miezi 3 tu. Huu ugonjwa hautapona. Amepata kansa, nimeshaenda kwenye mapafu, kwa hawezi kufanya nini? Kupona. Hapo matokeo yameshatoka, ameshafaulu, amepata chuo, Makerere, anaenda kusoma information technology. Lakini tumepewa miezi 3. Mimi nikamwamini Mungu kwamba atamponya. Na mara nyingi Mungu alikuwa ananiuliza, hivi unaamini kwamba anaweza kumponya? Mimi nasema naamini hivyo. Lakini tulikuwa tunaishi kwenye mazingira ambayo watu wengine hawajaamini. Kwa wakaanza kusema bwana sio kansa, sio nini, hivyo tumpeleke huku tumpeleke kule. Mdogo wangu akasema bwana hapa tuko kwa yeye ni mtoto tu, unaona eh? Kwa ilikuwa ni changamoto. Akasema naomba tu mimi niende yani niwe nakaa sehemu nyingine. Akaomba kwenda kukaa kwa mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yetu. Kwa mimi nilienda naye kwa sababu aliona yale mazingira pale yatakuwa magumu, anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwake, kwa sababu kuna watu ambao ni wakubwa kwake, na anamwambia bwana tuende huku tuende kule. Kwa alikataa, ila tu akaomba kwamba mimi naomba tu mniache mimi niende niishi kwa, tukaomba kwa yule mchungaji. Nikaenda naye, niliishi naye miezi yote 3 nikimwamini Mungu pamoja na yule mchungaji. Sasa ikafika siku moja huyo mtoto akafariki. Hatukuamini. Hatukutaka kuamini kama ameondoka. Alikuwa ni mdogo wangu lakini rafiki yangu, tulikuwa kama mapacha, watu walikuwa wanatuita mapacha, ingawa tumepishana miaka 10. Hatukuamini. Kwa hiyo mimi nikamwambia yule mchungaji ndio hivyo. Sasa yule mchungaji Mungu amekuwa akimtumia, na kwenye utumishi wake amefufua tu watu wengi. Kwa mimi na mimi ni imani yangu nikasema Mungu kama umemtumia kwa watu wengine, naomba na mdogo wangu. Na yule mchungaji akaomba, akaomba, akaomba sana. Yule mtoto akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa, yani akarudi. Baada ya maombi ya muda mrefu. Na hapo alikuwa anapatiwa matibabu pale pale nyumbani kwa sababu tayari hospitalini walikuwa wametuambia haiwezekani, lakini sisi tuliendelea tu kwa matibabu na maombi hivyo. Sasa ikaja siku ya Alhamisi akaamka, alikuwa na kansa ambayo ilikuwa na maumivu makali sana. Lakini hiyo Alhamisi aliamka ni ana furaha kupitiliza. Nikamuuliza, rafiki yangu nini? Mbona leo umefurahi sana? Kama vile hana maumivu yani. Akanambia bwana leo nilijiona. Huu mwili niliuona uko pale na mimi niko zangu na furahi, sijui, yani alijiona kwenye mazingira fulani. Alinisimulia mdogo wangu mwenyewe. Okay, picha ile ikaja kama vile sijui ndo aliona kama amekufa nadhani. Lakini mimi sikutaka kuamini hivyo. Hiyo ilikuwa ni Alhamisi. Alhamisi hiyo hiyo kuna rafiki yangu alikuwa anatuombea, akanitumia mstari Isaya 35. Yote nikaisoma pale nikaona sijui wenye miguu nini. Yaani inaongea kwa mambo ya baadaye huko. Lakini mimi niliwaza kwamba Mungu anamponya mdogo wangu, kwa nikaichukua tukaikiri pale na nini na nini. Hiyo Alhamisi tukaendelea, akaenda na furaha zake, akawa anatafakari tu yale mazingira, ananisimulia vitu alivyoviona na nini. Hivyo tukaendelea na maisha. Lakini Alhamisi iliyofuata yule mtoto alilala kabisa, yani. Alilala kabisa na hakuamka tena. Ingawa tena tuliomba pale kwa imani na nini, ila hakuamka tena. Nikaamini na moyoni nikapata amani. Na zaidi ya amani, yani Mungu alinipa kicheko, jambo la kushangaza sana. Kwa sababu mimi ilikuwa mimi niumie sana kwa jinsi nilivyokuwa na yule binti. Lakini Mungu akanipa kicheko, yani nilikuwa mtu mwenye furaha mpaka najificha kwa sababu ni msiba.
Yani nashindwa, yani nakuwa tu. Kwa hiyo ikabidi niwe najificha ficha watu wasione kwamba najua watu wanaweza kawaza mengine kwamba labda wewe ndio unayemtoa nini. Kwa hiyo na nilikuwa nashindwa kujizuia. Ila wengine baba yangu akawa ananitafuta, yuko wapi, yuko wapi, wanadhani labda nitafaint, nita nini, ila nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine tofauti. Rafiki yangu mmoja daktari akaniambia, hiyo hali sio nzuri. Yaani haiwezekani wewe unafurahi wakati wa huzuni. Kwa hiyo medically na sijui scientifically akaniambia utakuja kupata shida baadaye, ambayo mpaka leo sijaipata. Ila mimi nilimuuliza Mungu baada ya ule msiba, kwa sababu yani ile furaha yangu iliendelea, mimi nikawa nawatia watu moyo kwenye msiba nini, she's in a better place, ana furaha. Na kwa ile picha aliyokuwa ameniambia yeye mwenyewe nilijua ana furaha. Kwa hiyo nikawa nawatia watu moyo, lakini baadaye nilikaa na Mungu nikasema, ilikuwa ni nini? Mbona nilikuwa na furahi furahi tu kwenye msiba? Mungu ndo akaniambia kwamba niliona tu nikupe picha inayokuwepo huku sisi kwetu sisi, kwamba ni furaha mwenye haki, yani mtu akifa katika Bwana, kwa Mungu ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa unajiuliza maswali kwamba mbona wenye haki wanateseka, mbona una kama ni wagonjwa? Mimi kwa kweli nilimshukuru Mungu na nilijifunza vitu vingi ambavyo mpaka leo nasema hata dunia yote iseme kwamba hakuna uzima wa milele, mimi nitabaki nasema upo, kwa sababu ya ushuhuda ambao niliupata. Na kipindi hicho Mungu alinisaidia. Nilikaa kwenye maombi muda mrefu sana. Nilikuwa namuamini Mungu kwa ajili ya mdogo wangu ambaye aliondoka. Lakini kipindi hicho hicho kuna watu ambao nilikuwa Mungu ananipa kuwaombea. Wako mbali, nilikuwa kwetu nyumbani, wenyewe walikuwa huku. Na sikujua kwamba walikuwa na hizo changamoto, ila nilipata kuzijua kipindi niko nyumbani wakati ule. Ila nilivyorudi nikapata hizo shuhuda za watu ambao Mungu aliwaponya. Na ndo hao hao watu. Wengine walikuwa na fibroids, mauvimbe, manini, makansa. Hao hao watu, mume wangu ni shahidi pia, alikuwa anatuombea. Na yeye alipata miujiza mingi, alikuwa anaombea watu makansa wanapona, wakati mdogo wangu yeye hakupona. Kwa hiyo tunasema Mungu ndiye mfalme, anachoamua ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo usijiulize maswali mengi pale ambapo una uhakika roho yangu iko vizuri, una uhakika umekaa vizuri na Mungu, lakini jambo limekupata, basi Mungu ana kusudi jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwamba kipindi hicho hicho kuna mdogo wangu aliokoka. Wakati mdogo wangu yule anaumwa, ndo alimwamini Mungu, aliwahubiria pale pale akiwa kitandani. Yule akaokoka, saizi ni mchungaji. Lakini mama yangu aliokoka kipindi hicho hicho, na saizi naye ni mwenezaji mzuri wa Injili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa mazingira yale. Kwa hiyo saa nyingine ni kwa utukufu wa Mungu. Saa nyingine ni ili mtu amrudie Mungu. Hata huyo mwenyewe anayeumwa saa nyingine kuna watu ambao Mungu anawafikisha hapo mahali ili wamtambue Mungu. Kuna rafiki yetu aliumwa corona mpaka oxygen. Lakini anasema ni wakati ule niliona Mungu tu ndo wa maana. Alikuwa hajaokoka, aliokokea kwenye oxygen huko huko. Na akasema yani nilikuwa sitaki pesa, sitaki chochote, sitaki chochote. Hata baada ya pale anasema nilitoka pale yani sitaki chochote, mimi namtaka Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulikuwa ni wakati mgumu, mwili ulikuwa una shida, ila Mungu akatumia ile kumleta kwake. Haleluya. Yes, lakini labda ni njia ya Mungu ya kumchukua mtu mtumishi wake, labda siku zimeisha, anaweza akaugua akaenda nyumbani, si ndio eh? Ingawa sio lazima kwamba wote tuugue, sio lazima kwamba wote tupate ajali, tunaweza tukalala tu. Mimi nimemuomba Mungu kwamba Mungu, mimi naomba nilale tu. Bibi yangu ambaye anamzaa mama yangu alimuomba Mungu hivyo hivyo. Alimwambia Mungu, mimi naomba, kwa sababu alikuwa ni mzee, akasema sitaki nisumbue mtu. Sitaki wananibeba wananipeleka nje wananirudisha ndani. Alikuwa miaka 80 na. Kwa hiyo akamwomba Mungu kwamba siku yake ikifika alale tu, akuta amelala. Kwa hiyo siku moja yeye alikuwa ni mweka hazina kanisani kwao, makanisa ya vijijini. Na alikuwa akosagi ibada za katikati. Lakini kanisa lao halikuwa na ofisi, kwa hiyo vile vikatasi alikuwa anakaa navyo nyumbani kwake. Hiyo siku katibu alikuwa amempitia waende kwenye ibada ya katikati.
Akamkabidhi katibu makaratasi yote, akampa maelekezo fulani hivi. Katibu akamwambia leo uji? Akamwambia leo siji. Lakini kwa kuwa sio kawaida yake, akadhani labda naumwa. Kama unaumwa? Bibi akasema hapana, siumi, ila leo mimi nitabaki hapa. Basi katibu akawachukua wajukuu na ile ofisi ya uhasibu ambayo alikuwa amemkabidhi yale makaratasi, akaenda kanisani. Bibi akalala sebuleni kwenye mkeka. Walivyorudi walikuta alishalala, alishaondoka zake kwa amani bila kumsumbua mtu. Bwana asifiwe. Nikasema Mungu, nataka niwe kama bibi yangu. Sio sasa hivi, nikishazeeka sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu magonjwa kwamba ni wakati wa mtu kuondoka. Lakini pia saa nyingine ni wito wa kuturejesha kwake, kwa maana ya taifa. Saa nyingine unaweza ukakuta kuna pandemic tunaweza tukaita, yani mapigo fulani hivi ya ugonjwa, lakini ni kwamba tu Mungu, it's a call to repentance. Mungu analiita taifa litubu, si ndio eh? Ili aweze kutuponya. Saa nyingine inatokea hivyo. Kwa hiyo kama tuna maswali kama hayo, Mungu anayo majibu. Mungu anajua, lakini kikubwa ni kwamba sisi tuwe tumeimarika rohoni ili huku nje tuweze pia kuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tusimame. Tumshukuru Mungu na kumuomba. Nitaomba kutoka kwenye ule mstari tulisoma wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani, tunaomba ututakase kabisa nafsi zetu na roho zetu na mili yetu, utuhifadhi tuwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwako, e Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umetupatia. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha na kutukumbusha. Tunakushukuru sana mno kwa ajili ya upendo wako wa ajabu katika maisha yetu. Kwamba Mungu, pamoja na kwamba roho zetu ndizo zitakazo kurejea wewe, labda ungekuwa na interest na roho zetu tu, lakini una interest na mili yetu, una interest na nafsi zetu, unataka tuwe kamili, tuwe na afya kamili. Tumeona kwamba Mungu unatamani tuweze kuwa hivyo ili tukutumikie, lakini mwisho wa siku tuishi na wewe milele. Ni maombi yetu kwamba Mungu tusaidie. Mungu tupe kuenenda kwa hekima, kwa maana ya kwamba maarifa tunayoyapata tuweze kuyatumia katika maisha yetu, yafanyike faida katika maisha yetu. Tusaidie na utuwezeshe Bwana. Tumejifunza kwamba wewe ndiwe mponyaji. Mungu, ninaomba kama kuna mtu yeyote ambaye ni mgonjwa mahali hapa, tumesikia shuhuda zako Mfalme. Kuna watu umewaponya kabisa, umewagusa, umewaponya. Ninaomba katika jina la Yesu Bwana, upate kumponya huyo mtu ambaye amekuja nyumbani kwako Jehova. Labda ni mgonjwa, labda nafsi yake imeinama Bwana Yesu, labda roho yake imedhoofika Mfalme. Ninaomba ukanyoshe mkono wako wa uponyaji Bwana, ukamponye Jehova, ukalitume neno lako Mfalme, ukamguse na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mwisho wa siku Bwana ukatukuzwe. Tunaomba haya yote na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.